Za kitaifa. Waandishi wa habari na watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania wamekuwa wakikabiliwa na ugumu kwenye utekelezaji wa kazi zao, kitu ambacho kimechangia wanahabari 20 na watetezi 15 kukabiliwa na misukosuko ikiwemo kutishiwa kuuawa na kufunguliwa mashtaka nje ya mfumo. Hayo yamebainishwa kwenye ripoti iliyotolewa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini wakati wakifanya maadhimisho ya siku ya haki za binadamu haya nchini na kuonyesha mwaka 2014 ulikuwa mbaya kwa wanahabari na watetezi. Mwandishi wetu anakuja na maelezo kamili.
Watetezi wa haki za binadamu wamekuwa wakionwa ni maadui kwa wale ambao hawatendi haki na kufanya kila namna kuwakatisha tamaa ili wasiweze kuendelea kutetea na kufichua maovu yanayoweza kusaidia nchi isiingie katika matatizo. Mratibu wa kitaifa wa mtandao wa utetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC Onesmo Olengurumwa amesema wameamua kuadhimisha siku hiyo ili kusaidia watetezi hao kutambulika na kuzidi kusaidia, huku akitaja changamoto wanazokutana nazo.
Siku ya watetezi wa haki za binadamu ni siku ambayo kwanza haipo kimataifa. Sisi ndio wa kwanza kuanzisha siku hii ambayo kazi yake ni kutambua wale wanaotetea haki za binadamu. Nyinyi mnafahamu kabisa kuna siku ya haki za binadamu ambayo inaadhimishwa tarehe 10 Disemba. Lakini hii tutakuwa tunaadhimisha tarehe hii kwa ajili ya kutambua wale wanaotetea haki za binadamu. Tumezindua ripoti ya watetezi wa haki za binadamu ya hali ya watetezi wa haki za binadamu 2014 ambayo imeonyesha mazingira magumu ya kufanya kazi kwa sisi watetezi, waandishi wa habari kwa ujumla, na hata mtaona kabisa kwa mfano kwa waandishi pekee kwa mwaka 2014 zaidi ya 20 wamepata misukosuko mbalimbali.
Maadhimisho hayo yameenda sambamba na utolewaji wa tuzo kwa watetezi wa haki za binadamu waliojitolea kutetea haki za wanaonyanyaswa.
Tumejaribu kuona kwamba ndio mazingira watetezi walio, lakini mbaya zaidi mazingira tunayokuwa nayo ni kwamba sasa hivi tunapojaribu kufanya kazi kama watetezi wa haki za binadamu, kuboresha mfumo wa utendaji kazi, utawala wa sheria, masuala ya amani na vitu kama hivyo, wakati mwingine kunakuwa na msuguano na baadhi ya watendaji kutoka serikalini ambao wao wanaona watetezi wa haki za binadamu kama maadui wa serikali, kumbe sivyo, kwa sababu tu wanajaribu kurekebisha mambo, wakati mwingine wanaonekana kama maadui.
Waliopata tuzo hizo ni pamoja na mbunge wa Kigoma Kusini David Kafulila na mwanahabari Salma Saidi, na wanaelezea namna ambavyo wamezipokea.
Kwa hiyo tuzo hii mimi kama mbunge, lakini naamini kwamba tuzo hii inatoa changamoto hata kwa wanahabari kwamba sasa tunaweza tukawa na wanahabari zaidi ambao wanaweza wakaandika habari za uchunguzi zaidi ambazo zinaweza zikasaidia mwisho wa siku kupata taifa ambalo litakuwa halina ufisadi kama ambavyo ilivyo ndoto ya Tanzania.
Ni mambo mengi tumefanya juu ya utetezi wa haki za binadamu, lakini pia hii inaleta kama indicator kwa wale watu ambao wanakiuka haki za binadamu, mfano kama ni serikali, iwe ni polisi, vyombo vya usalama, lakini hata watu binafsi, kwa sababu hata watu wa kawaida, individuals people, pia nao wakati mwingine wanakuwa wanavunja hizi haki za binadamu.
Jumla ya watetezi wa haki za binadamu zaidi ya 100 wamekutana kuadhimisha siku hiyo, huku wakijadili jinsi ya kusaidia kipindi cha kupiga kura kusiweze kutokea matatizo ambayo yanaweza kuleta machafuko nchini na kuikosesha amani. Esther Malisa, Azam TV, Dar es Salaam.